إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Wazee wangu na ndugu zangu, mama zangu, dada zangu tuliokusanyika hapa, hakika hii ni fursa adhimu katika jamii yetu yenye ambayo itasaidia kuongeza senta kama hii. Haitakikani katika huu mji wetu kuwe na moja au mbili au tatu, bali yatakikana ziwe nyingi, kwa sababu matatizo ya ndoa, wale ambao wahusika watakuja kuzungumza hapa kwa data za kiuhakika. Maadamu Chief Kadhi yuko hapa, mimi sitaki kuzungumzia upande wa zile data, wanaoana ni wangapi, wanaoachana ni wangapi. Maadamu Chief Kadhi yuko hapa atakuja kueleza, lakini mimi nataka kueleza uzito wa haya matatizo. Yataka tufanye tarkizi juu ya mambo matatu ambayo sisi tumeyadharau sana katika jamii zetu. Jambo la kwanza ni masala ya ilmu shar'i, kusoma elimu ya dini. Kweli sisi tumepindukia sana kwenye uzungu kiasi cha kwamba msichana au mvulana anaweza akafika katika university, na si masala ya kuhadithiwa na mtu, bali ni mambo nimeyaona mimi mwenyewe binafsi. Nilisimamia program moja ambayo ilikusanya vijana wa vyuo vikuu wengi katika Nairobi. Sasa nikawa nina vikao mimi na mmoja kwa mmoja, kila mwanafunzi nakaa na yeye hata kama ni dakika mbili, nimuulize baadhi ya masala ya msingi kabisa. Wewe madrasa ulifikia klasi ya ngapi? Kuna mwenye kuniambia mimi nilisoma Qur'ani peke yake, kuna mwingine ananiambia mimi nilifika safu thalith, kuna mwingine ananiambia mimi nilifika safu rabi, hivyo. Bali nikafikia kwenye mmoja ambaye wafanya master, akanambia mimi hata Qur'ani sijui kusoma, na yuwafanya master na ni Muislamu. Alhamdulillah leo ni hafidh. Kwa nini? Nilimwambia bwana, wewe madam wafanya master, chukua wakati uende msikiti wowote uwe unahifadhi hata kama ni kidogo Qur'ani, ujifundishe namna ya kusoma. Ameanza kujifundisha kusoma Qur'ani na yeye wafanya master. Hii inatupa picha ya wazi ile hali zilivyo mbaya katika masala ya sisi kudharau dini yetu. Hili ni jambo la kwanza ambalo lataka vikao kama hivi vilitilie mkazo sana masala ya watu kusoma dini. Jambo la pili ni masala ya akhlaq. Hii dini yenyewe pia, ukienda katika madarisi nyingi leo, mada ya akhlaqi haipo. Siwasingizii, wako hapa walimu wa madrasa. Kama nimesema urongo, mtu aje atetee, anambie madrasa kadhaa zasomesha akhlaq. Mada ya akhlaqi kama mada haipo, na ikiwepo ni kwa baadhi ya madaris, na hili haliwezi kutatua matatizo. Na hizi so-called madaris ni madrasa chache zinazoweza kuitwa madaris. Kwa nini? Kwa sababu tuna madrasa za kibalo. Unajua madrasa ya kibalo, yeye ndiye mudiri, yeye ndiye muhasibu, yeye ndiye mpanga syllabus, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye mshika, anachukua rusumu dirasia. Hizi madrasa za kibalo nyingi zipo katika mitaa na zote hazina maana yoyote zinaoleta katika mujtama, bali zaleta uzembe. Mtu atasema nimesoma mpaka faslu sadis, muulize sentensi moja ya Kiarabu hajui kusema. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepuuza masala ya kuziangalia hizi taasisi za kidini, ambapo huko ndipo wangelelewa vijana vizuri, huko ndipo wangelelewa wasichana vizuri, hakungepatikana haya matatizo yanayokuja. Ni reflect ya yale matatizo ya kimsingi huku kwa masala ya kiakhlaki hayakupewa uzito unaostahiki. Jambo la tatu ni masala ya tarbia katika majumba yetu. Hili hadith wala haraj, zungumza pasina kuogopa jambo lolote. Wengi wetu Twalea kuwanenepesha. Yaani juhudi yetu ni mtoto amepata chakula, lakini roho yake hatuishughulikii. Ndio mzazi amekuja juzi, tuna program tumefanya holiday, tumezungumza na baadhi ya jamaa wakakubali katika misikiti, hao ambao hawaendi madrasa yoyote, tukamwambia mtu ambaye haendi madrasa yoyote aje pale msikitini atafundishwa Qur'ani. Vijana wameshughulikia kuifanya hiyo. Huwezi ukaamini katika mwezi mmoja watoto wamehifadhi juzu 5 wengine. Je, kama misikiti yote itafanya programu hii, tutapata wasomi wangapi wazuri ambao at least amepata ile foundation ya dini yake? Linalotakikana kwetu sisi kama mujtama, na ningependa kumpa Sheikh Yusuf jukumu moja aongeze katika yale yote ambayo wanayatizama, kuweko na hata kama ni kompyuta moja na kijana mmoja atukusanyie na sisi data za kisawasawa. Ukiwauliza Waislamu pahali popote, nyinyi muna misikiti mingapi? Jawabu lao ni mingi, tuna misikiti mingi. Kuna madrasa ngapi ambao zaweza kuitwa madrasa? Mimi nasema kuita madrasa lazima iwe na haikali ya idara ya kisawasawa. Kuna wasimamizi wa juu ambao wanaweza kuangalia yanayoendelea pale, kuna idara ya kimadrasa ya kisawasawa. Tunataka tujue tuna madrasa ngapi za kisawasawa na tuna madrasa ngapi za kibalo. Maanake balo yeye ndiye huimba, akapiga rimoni, akapiga na gita, akachunga na mashairi. Ndio mimi nikaziita madrasa za kibalo. Maana mambo yote ni mtu mmoja, yeye peke yake afanya mambo yote. Twataka tubadilikeni, na kubadilika lazima umma ukubali masala ya kuwa na auqafi za taalimi za kisawasawa. Matatizo sio kujenga zile marakiz, matatizo ni namna ya kuendeshwa zile marakiz. Akija mtoto ataka kujifundisha dini, aambiwa kama huwezi kulipa $100 kwa mwaka, basi usisome dini. Je, jamaa ambaye hana $100 aende wapi? Hamujaweka badala, hamujaweka suluhisho. Yaani madrasa zimefikia hapo, hiyo ni ya chini, imefika $100, bali nyingine ni zaidi. Ile ambayo inachukua $100 kwa mwaka, hiyo ndio ya chini. Kuna nyingine zinachukua $100 kwa mwezi. Sasa wale maskini ambao hawana uwezo waende wakasome wapi? Kwa hivyo mimi nataka Sheikh Yusuf utafute mmoja katika vijana akusanye data hizi madrasa za kisawasawa tuzijue, tuna madrasa ngapi za kisawasawa, na hizi madrasa za kibalobalo nao tujue tunazo ngapi, kisha tufikirie namna gani tutaweza kubadilisha mujtama, kwa sababu kiwa hatuwezi kurakibisha sehemu ya kulelewa hawa mabanati, sehemu ya kulelewa hawa vijana, wakawa vijana wanapata malezi mazuri katika hizi taasisi, tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu haya yanayofanyika ya juu ni masala ya tayammum. Lini tutapata maji? Suala na aliweka kwenu nyinyi umma wote, si masala ya kumuuliza Sheikh Yusuf na senta yake. Twauliza umma wote, lini tutapata maji? Tutaketi na kutayamamu peke yake? Maana masala ya watu kufanywa daura fupi fupi, ikawa itakuwa imefanya ilaji, lakini sio ilaji asasi, kwa sababu matatizo, kina mama mtanisamehe, nyinyi kina mama sasa hivi mnasababisha matatizo sana katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi munafanya ndoa ziwe ni mashindano, sio kufanya ndoa watu kustiriana. Imekuwa ndoa ni mashindano. Fulani amefanya open buffet akaweka vyakula aina tatu, mimi nikifanya open buffet yangu ya dina, basi mimi nataka kufanya sita. Twashindana katika nini? Katika mambo ambayo sio ya kisawa. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema abraku nikah aqalluhunna mauna, nikaha zenye baraka ni zile ambayo gharama yake itakuwa ni ndogo. Sasa nikaha zetu hazipati baraka kwa sababu kila asubuhi ukienda utasikia watu sasa hivi kuposa imekuwa haifanywi tena, kuposa ndani ya majumba. Sasa kuposa hufanywa kwenye holi.
Ni fashion mpya imeingia, na sisi kukiingia fashion hatuangalii hili tunalolifanya ni la sawa au si la sawa. Mimi nimeenda katika posa moja, nimefanya gharama ya chini 150,000 imetumika. Ni posa tu hiyo. Hiyo ni posa tu, kwa sababu imefanywa katika holi, kukaletwa vyakula. Mimi nikahesabu magari yaliyokuja, patroli yake, madereva, kama zile gari zimekodishwa, na ule wakati nikautia thamani, maana tumepoteza karibu masaa mawili, thamani ya ule wakati na idadi ya wale watu waliokuja. Nikaona kwa uchache kwa uchache, tena hiyo mimi nimepunguza, inaweza kuwa ni zaidi ikiwa ile holi walikuwa wamekodisha, basi si chini ya 250,000. Twaposa, hatujampata huyo mke, twaelekea wapi? Kwa hivyo mimi nawashukuru, nawaambia Sheikh Yusuf jazakallahu khairan, lakini nakupa wasia mmoja. Mti unaopigwa mawe ni wenye matunda. Hii juhudi umeifanya ni mzuri kusaidia mujtama, kupunguza matatizo. Kwa hivyo usiangalie lawama, usiangalie watakaosema hivi na vile, angalia focus katika lile lengo lako la kwamba hili ni kusaidia mujtama, saidia mujtama. Bali nasema ukiweza senta kama hii kupatikane sehemu nyingine katika miji yetu, hata ikiwa ni kwa distant program, kwa sababu leo alhamdulillah, yani teknolojia imekwenda mbali sana, hata ikiwa ni kwa distant learning system pia ziwepo, ili tuweze kupunguza matatizo yanayokabili familia au wanandoa katika jamii zetu. Na tuelewe kwamba sisi twapigwa vita vikali sana, kwa sababu ni Waislamu peke yake waliobakia na nidhamu ya kuoana yenye heshima na adabu. Hili makufari haliwafurahishi. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, haliwapendezi hili. Ndio ukaona vita vingi vinavyokuja leo vyote vaelekezwa katika hii sharia moja iliyobaki katika ulimwengu wa Kiislamu. Sharia iliyobaki ni sharia ya ndoa na hadhana na mirathi. Pahali popote ukienda katika ulimwengu wa Kiislamu, sharia iliyobaki ni hii, na hii nayo wamesimama wataka kuivunja. Na washukuru wote waliohudhuria hapa, nawaambia Mungu ataweka katika mizani ya hasanati zenu kushajiisha jambo kama hili, lakini tusivunjike moyo. Kuanza kuna tabu, jambo lolote mwanzo lina tabu, lakini mbele tutaona natija yake. Pia ningependa kumshukuru Sheikh Hamad ambaye yeye alianzisha mbele center, ingawa hii imepanua ikaingia katika mambo ya social yake, ni kuadvise peke yake, lakini zote hizi ni zetu na zote yataka tuzishajiishe ili tuweze kuwa na mustakabali wa kisawasawa na kuwe na taawun katika sisi kufanya minasaba yetu. Na waombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe barnamiji hii zimezoanza na wale ambao wamemaliza wawe ni mfano mzuri kuweza kuwaeleza wenzao, hasa masala ya taaddud, nayo yana mushkila wake, lakini hapa si pahali pake, sije nikapigwa nikasukumiwa machupa ya masoda kutoka huku, lakini nawaambia taaddud sasa ni wajibu. Wassalamu alaykum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.